Yes, bana, karibu kwenye ulingo wetu wa burudani, ulingo wa mastori, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi aka jirani yako, na mtu ambaye anaonekana vizuri time hii si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake Lutisha, au sio? Najua utakuwa unajiuliza leo ulingoni napiga mastori na nani? Ladies and gentlemen, huyu si mwingine ni Mudi Mnyama, ni official bodyguard wa Harmonize, na of course leo tumekuja kumtembelea kwenye gym yake ambayo ipo hapa Kimara Korogwe, tukamkuta anapiga tizi na nini, kama ambavyo unaona mwili nyumba, mwili container. Mudi Mnyama, mzee wangu.
Bwana samahani sana mzee wangu. Nilikuwa kuna mambo nilikuwa haya.
Okay, Mudi uko busy sana mzee wangu.
Bwana inakuaje kaka?
Kama kawaida.
Fresh.
Sasa Mudi, nataka nijue kwenye kuanzisha gym, gharama ya gym mpaka vifaa vinatimia na nini, pesa kiasi gani umetumia?
Ah, mwanangu gym ina gharama sana. Yaani usione hivi loko gym lakini ina gharama kubwa zaidi, pesa imetumika. Pesa imetumika lakini namshukuru Allah kwa sababu hii ndio mojawapo ya kunini vitega uchumi, kwa sababu unaweza jikuta unafanya kazi muda mrefu hadi ya kwanza katoka pale afu bado hauna cha kufanya. Mimi namshukuru Allah, hii ni gym yangu ya pili na gym kwangu Kibaha, unaona kama hii, afu na gym nyingine ndio hii. Ya.
Okay. Pesa imetumika nyingi sana inaonyesha. Maana naona ni vyuma na nasikia kila chuma huwa mnanuaga sijui kwa uzito na vitu kama hivi.
Zito, kila moja shilingi 6,000 hivi hivi ya kawaida. Lakini vya wenyewe hivyo unaweza kukuta kilo shilingi 9,000, unaona bwana. Lakini mimi nimenunua kilo moja 6,000. Hasa hapa na kilo kama 400 hivi au kwenda 600 hapa humo ndani. Na maana viko vingi sana.
Kuwa bodyguard wa Harmonize inakulipa sana.
Inalipa, Allah anabariki, inalipa hivyo hivyo.
Hivi Harmonize huwa anakulipa pale ambapo mnatoka kwenda sehemu fulani au anakulipa mpunga wako kila mwisho wa mwezi?
Mimi nalipa kwa mwezi mzee. Mimi nalipa kwa mwezi.
Kwa mwisho wa mwezi pale kuna kamilioni 2 ketu kametulia pale na nini.
Ah, pesa ipo lakini sio pa kuizungumzia.
Okay. Okay. Sasa mimi nataka okay. Naomba nikae jamani, nimekaribishwa na mwenyeji wangu hapa. Pesa ipo, ina maana analipa vizuri sana mshikaji.
Ah, ni hivyo hivyo, anachofanikiwa yeye ndio anatogawana sisi. Ni kugawana tu, sio kama ndo analipwa, I mean analipwa hela nyingi, hamna, ni kugawana tu riziki.
Mimi nimepata nafasi ya kushuhudia baadhi ya event ambazo wamekuwa mkienda na Harmonize. Mfano mzuri Mbagala, kuna kashishe lilitokeaga mzee wangu, kuna kitu nilikishuhudia ulikifanya, nikasema bana, hawa jamaa wanafanya kazi kubwa sana. Nataka ushare na Watanzania moment ambayo hautakuja kuisahau, changamoto ambayo iliwahi kukutokea hautakuja kuisahau tangu umeanza kufanya kazi na Harmonize.
Yes. Changamoto bwana ziko nyingi, zinajitokeza nyingi na nishawahi kuzungumza media mbalimbali. Muona bwana. Lakini hata mwaka jana ilitokea changamoto Sumbawanga, kama unavyosema mwaka jana wewe ulitokea changamoto Mbagala, na bado ziko nyingi tu ambazo nyingine sometimes nyinyi mnakopoa mpo, tunakuwa siku yenyewe tunazicheza tunazisolve. Umeona bwana. Ile changamoto ambayo naikumbuka mimi ilikuwepo mwaka jana, mwaka huu nafikiri mwanzo mwanzo. Tulienda Zanzibar kushoot video. Lakini kufika kule bosi akaalikwa, umeona bwana, na kuna klabu fulani hivi. Bwana tunakuomba leo kama vipi uje kunini? Uje kusalimia. Na nafikiri sio leo, ilikuwa kama wajua tu kwa Konde yuko hapa. Kwa maana sisi tulikuwa tunashoot video nyingi kule. Kwa hiyo kama bwana tunaomba siku fulani, kwa sababu ilikuwa sio siku ya weekend, siku fulani uje kuwasalimia mashabiki wako. Umeona bana, meeting mzungumze, munywe fly tu. Sawa sawa bana, poa, kwa amekubaliana. Umeona bwana, mwisho wa siku ikawa amefika siku ile ya kwenda kule, maana kutoka pale mjini kwenda shamba kule. Tumeenda shamba kule kwenye klabu, lakini tulipofika tu pale tayari tukakuta kuna mabana, vibango vidogo vidogo vinazungumzia kwamba kuna Harmonize anakuja, kuna show. Ah, kitu ambacho jamaa kikawa kimemshangaza. Afa akaniambia, mwanangu, hapa shakuwa shida hii. Na hawa ni mashabiki zetu na tushafika eneo la tukio. Unaona bwana, kwa cha msingi hapa kaini tumjue mlisovyo vipi, tukae kivita. Nikamwambia baridi mwanangu, usiwaze, tutakufa pamoja baba. Kwa kilichotokea pale, meneja akajaribu kuwa na uoga bwana, kama vile Harmonize zungumzia tumbo linakuuma, ili tuje tukae nao chini tena, ambao mimi siwezi kuwauzi mashabiki wangu, na naona kabisa pale watu wanaingia ni wengi sana, sijui huko ndani kuna kuaje, siwezi wacha tu mimi nikawasalimie mashabiki zangu kama tulivyozungumza. Kwa tukaingia ndani, kuingia tu kwenye ukumbi, kwa sababu kuna ukumbi wa chini hivi kawaida, afu kuna unapanda ngazi juu, kuna ukumbi tena umejaa na VIP kabisa. Kwa kama kuna vikumbi vitatu. Kwa tukapanda papa mpaka wa kwanza, kuna wa pili, tukaingia ndani, shangwe la kutosha. Jamaa akaleta mavinywaji, watu wanakula vitu, furaha, lakini mimi pale pale nikamkabidhi mshikaji wangu mmoja, akabidi niangalie ulinzi vizuri kuona je, hapa mazingira yakoje. Nikaangalia security pale, nikawapanga, nikaongea nao mawili matatu, nikaongea na maaskari mawili matatu ili nao niwafahamishe kinaweza kikatokea chochote cha kutokea, wawe tayari.
Unaona bwana, badala hapo nikarudi tena kwenye ulinzi tukawa tumetulia. Kwa hiyo imeenda imefika muda wa mchizi sasa kwenda kuwasalimia watu. Jamaa akaja akamwambia mwanangu maiki hapa sema nini 1 2 3. Piga tango mbili tu usisahau bwana, sio unajua shorafu bwana. Hey, anacheka cheka bwana fresh, lakini sio makubaliano, mimi naenda wasalimia tu. Ah bwana sio hivyo bwana, ndio hivyo. Kaenda kawasalimia bwana, nilivyo tu yangu nimeandaa ya mikoani na nini na nini, lakini ya mwisho ndio nifungie huku. Asanteni sana, nawapenda sana. Ah, kamaliza wale watu hawaelewi. Ah, wewe sio kweli. Moto kaanza kuwaka pale. Moto umeanza kuwaka pale, haiwezekani. Unaona wengine watakaje VIP huku tunawazuia, unaona bana. Yaani jamaa naye ajielewi. Na kuomba ndaongeza kidogo, si niongeza hela, si hela gani sasa? Na kati ile tumegenda kwenye masuala maandishi hela nini sasa? Hela show na milioni 30 ya kunipa milioni 50 60. Ah, bwana sasa nini sasa? Oh, tumeongea nini? Ah bwana, si unajua binadamu wanavyobadilika, tushaona kwamba tayari kuna ishara mbaya. Kwa mwisho wa siku pale pale inabidi tumtoroshe mwana, bwana tunaondoka. Kwa mimi ni kama mabodi wawili, bwana sikia, tunaenda kuperform. Fresh, mshike maiki, shika maiki, tukashika maiki. Tunaondoka mwanangu baridi. Basi tunavotoka pale kwa sababu chini wenyewe waliweka hadi stage kabisa pale chini. Juu aliposalimia pale kuko sawa, lakini chini ameweka stage. Kwa hiyo tukashuka kama chini, jamaa anaongoza hivi, mimi namtoa hivi. Nikamtoa pale. Wewe ni vipi? Uko usije. Tulia babu tuondoke. Kufika pale nje tayari askari ashagundua kumuona tu kondo ashasha chuma, tukamtia kwenye gari nduki. Unaona? Tukaondoka tukafika mpaka eneo la hoteli hapofikia pale. Sasa nikaona kuna watu wengine ambao wamebaki kule. Wanapiga simu ya pale kumezuiliwa bwana, hapa kuna vurugu bwana. Unaona, itabidi tena mimi nigeuke, unaona? Kwenda mimi na mwanangu tukazungusha, tukaenda mpaka pale. Sasa tukafika pale tukakuta vurugu zimekuwa nyingi, watu kama wanavunja chupa, anafanya nini, anafanya nini. Sasa sikita pale mmoja naona kama alikuwa na jealous kwa sababu mara mbili mara tatu nishai kumuonaga hata nikiingia kule mjini kule. Unaona bwana. Kwa mwisho wa siku wenzao kwamba mwanangu Mudi vipi fresh? Mbona umefanya kama mwanangu nilifanya vile ili nimtoe huyu afu tujue kitu tunafanyaje? Ah, yule mwingine hamna usonge naye kale kitu. Vurugu zikaanza kutokea, security kwa security tunaanza kuzinguana. Analalamika wale bosi wangu watakao uawe, anakuja ananipelekea moto, mimi namkataa, narudi nyuma. Jamaa anakuja mwingine anatetea hivi, ananivuta hivi hivyo. Kwa kuna wengine wananitetea security, kuna wengine wamepanic. Yule mmoja ndo kawaka kweli kweli, lakini sasa uzuri ndio hivyo michezo yenyewe bado hana. Kwa hiyo akawa ananitafuta mimi namkataa, namzungusha, nikawazungusha pale mpaka defender ikawa iko karibu sasa ndo nikakimbilia kwenye defender.
Mudi, unataka kuniambia ngumi zilikuwa zinapigwa hapo?
Aya, pale mikono nilikuwa natoka, lakini mimi sikupiga kwa sababu najua kabisa kwamba huyu kapanic na huyu ni askari mwenzangu, lakini yeye kapanic. Mimi sikunyoosha chochote, ila nilikuwa na block na kukimbia. Na ama tunacheza naye, nacheza naye draft. Umeona bwana? Kwa hiyo nikazungusha pale mpaka nimeingia kwenye gari, ngoma imewashwa na wale wengine wote wakaanga kwenye defender, tuka kitu polisi kwenda kuzungumza ile swala lisha. Lakini hii ndio changamoto ambayo naikumbuka mimi, ilituchanganya sana.
Okay, huwa nafuatilia hata mavazi yako ambayo unavaa, kuna unavaga kama kijeshi fulani, sijui niseme, nguo inakuwa ina mifuko mingi sana, humu kwenye mifuko unaona pamejaa. Huo unabebaga silaha labda?
Hamna silaha zaidi tu mimi na kisu changu kidogodogo tu kwa ajili ya ulinzi binafsi endapo nitapozidiwa. Maana hata pale yenyewe tukio lilikuwa limetokea, lakini mimi sikuweza kutoa silaha yangu niliyokuwa nayo ndogo ndogo, kisu changu kidogodogo cha ulinzi ambao unajua kabisa shafika hatua ya mwisho, basi hapa ni kujitetea namna ya kujihami, lakini sikuweza kufanya vile. Lakini vile vinguo kuna matishu, kuna magloves, kuna nini, kuna magloves ya kukamatia sehemu, unaweza kawa kuna sehemu ya kuteleza, unaweza kawa umedanda kwenye ukuta, umemkamata bosi wako unamnyanyua juu, unamrusha huko, unaruka. Umeona bwana, kuna vifaa vya kawaida tu, lakini hatuna silaha hizo za kutisha.
Okay, umezungumzia kuwa let's say kuna tukio limetokea labda la bosi inabidi anyanyuliwe arushwe. Isha kutokea labda hiyo ikatokea labda kuna fujo imetokea.
Zinatokeaga ndogo ndogo, sio fujo, ni mapenzi tu, kuta sendemu mashabiki tu. Kwa hiyo itabidi umtoroshe kwa staili hiyo, umkimbize, umkamate, unamsogeza huko, unamsogeza huko, inajitokeaga. Hata Shinyanga tulienda kuperform sana pale, sasa mwisho wa siku jamaa mzuko kampanda, kwa sababu wale watu walikuwa na mizuka, naye akajitupa kwa raia. Mwisho wa siku raia wamejitupa pale, anajua anacheza nao, kumbe raia wataka kuchukua macheni ya. Sasa kilichotokea pale ni hivyo yani. Kwa hiyo kamata huyu rusha, kamata mzungusha hapo, wewe unamzungusha hapo, wewe unamkimbiza. Kwa hiyo kuna mwingine anafungua njia, mwingine kazi yake kumkataa tu raia wasitie mikono mpaka wanamtoa nje.
Tumeona kwa nchi kama Marekani kipindi hicho kina Tupac wanachoma visu, mambo ya kuchomana visu yalikuwepo sana. Ishatokea labda kwa shabiki au mtu ambaye anamchukia Harmonize wakati mnafanya kazi akachomoa labda kisu na kutaka kumchoma na vitu kama hivi?
Bwana, kwa kibongo bongo bado staili hiyo haijafika.
Haijafika, na nashukuru serikali yetu iko juu na iko macho. Unaona bwana, afu isitoshe Tanzania ni nchi ya amani sana, yani kuna amani sana. Ni mapenzi tunajitokeza kawaida tu. Ingawa sisi hatuwezi kufikiria kwamba huyu nani mzuri, huyu nani mbaya. Ndio maana sasa ndio tunawakatazaga watu kuja kutoka ghafla na kuingia kumvamia msanii. Na maana ukifanya vile tayari ushanivunjia mimi tasnia yangu ya kazi yangu. Unaona labda nitakukamata na kuminya kidogo na kukutuliza kwamba tulia, acha mawenge. Unaona, lakini kwa kusema kwamba kufikia hatua mpaka kuuana kibongo bongo bado.
Je, unamkamata unamtuliza kidogo, unamtuliza kwa staili gani? Kuna ngumi za mbavu anazichezea sana au unamtuliza kwa njia ipi?
Amna, siwezi kumpiga ngumi za mbavu. Sasa unaweza kumpiga tena bahati mbaya mshabiki wenyewe ukawa umemuondoa duniani. Unaminya tu kidesign na kumtuliza nenda kalale.
Hiyo kumminya unanichagaui sana. Ni kama unamfinya, yani mimi waga siamini kwenye kumtuliza, pole baba, usifanye tena.
Tunakamata hapa, hatukamata hapa, sina kamata afu kuvuta hivi. Unakamata unatulia tu, mdogo wangu tulia, acha mawenge.
Anyways, huyu ni Mudi Mnyama na kama ambavyo unajua kazi yake. Umenisimulia mkasa huo wa Zanzibar ilitokea mkagombana na mabodyguard na vitu kama hivyo. Ilishia kutokea labda baina ya timu fulani, labda let's say WCB au timu za muziki na mabodyguard wao?
Amna, sisi mabodi ni family kama ninavyozungumza. Sisi tuna chama. Unaona kama unavyoona wanamuziki wana chama. Isipokuwa kila mtu anakuwa na ana perform anavyojua yeye. Huyu anamgadi nani, huyu anamgadi huyu, anamgadi yule, huyu anamgadi huyu. Kwa mwisho siku inapofika kipindi watu tunakuwa tuko kama nakutana kwenye chama nakutana tu, kama nakutana labda kwenye sehemu ya kazi, basi poa fresh, ishara ya salamu ni amani ya kutosha, kila mtu anaangalia ulinzi, maana sisi tupo kwa sababu ya ulinzi. Tena sisi hatuko na mabifu, ni watu wachache tu ambao kama nilivyokuambia yule watu wa Zanzibar ambao elimu zao, yule mtu mmoja nimzungumzie kwa sababu simzungumzie kwamba Zanzibar nikaja nikachafua Zanzibar. Yule mmoja na vile vile tuliamaliza yeye mwenyewe akaomba msamaha ikawa fresh, kwa sababu hata nitafuta viongozi wake nikazungumza, ndugu yangu vipi huyu jamaa mwana alihama, kwa sababu jamaa atakanitengeneza mazingira mimi magumu. Tafsiri yake alivyokuwa anafanya vile, raia wangegundua ni huyu hapa Mudi Mnyama, tummalize, ingekuwa tatizo pale, ingeweza kupata matatizo kupitia yeye. Ni elimu tu ilikuwa ndogo. Mimi lengo langu kwenda kumsolve yeye, kuangalia kilichotokea pale, kama kupigwa tupigwe wote, lakini mwisho siku yeye akawa amenigeuka, anataka mimi tena ashindane na mimi. Alafu kuna mwingine unakuta ni bodi, mwingine ni chuki kwamba bwana, kwa nini Mudi Mnyama, kwani dogo, mbona dogo janja tu, alafu mbona inaonekana kama anaifanyia ni mnyama, kwani ana nini? Unaona? Kwa hiyo mwingine unakutana beef kama hizo za kawaida ambazo ni binadamu, tunajua tumeumbwa kila mtu ana roho zake. Kwa hiyo yule jamaa tuliyamaliza na alizungumza, bwana Mudi sio issue, nisamee mwanangu, mwenyewe nilipanic baada ya kuona bosi wako umemkimbiza, bosi wangu kabaki pale. Kwa hiyo bosi wangu angeweza kupata matatizo. Kwa hiyo nikaona kwamba tena mwenyewe ulituambia kabisa unaenda kuimba, afu mwisho siku hiyo kwa kama nimetumia akili ya kazi. Unaona bwana, kwa hiyo ilikuwa hivyo tu na tukaombana msamaha ikawa fresh.
Niliwahi kupiga story na Master J, ni producer wa muda mrefu sana. Na ilikuwa ni kuna bifu fulani ilikuwa zikiendelea story kuhusiana na Harmonize, Mara Rayvanny na vitu kama hivyo. Na akasema kuwa wasanii wa sasa hivi wanamiliki bastola. We upo karibu na Harmonize. Harmonize ana bastola?
Harmonize ana. Hamna.
Kuna video fulani kipindi ambacho Harmonize anatoka na Kajala, walikuwa Mlimani City pale, walienda kufanya shopping na vitu kama hivyo. Na wakati Harmonize anainama, inasemekana kuwa alikuwa na silaha kama ilionekana hivi. Siku ile ile ilikuwa ni silaha au ilikuwa nini? Naona sema Harmonize amiliki silaha.
Hapana, hiyo siku kwanza mimi sikuwepo, lakini mimi najua bosi wangu ana silaha. Yeah.
Mudi bwana, hapa naona ushaeka sura ya kazi, ni kwamba hutaki kutoa siri za kambi. Ndio kitu ambacho nakiona kwako.
Hamna mzee, mbona tukikwambia tu. Umeona bwana, kwanza silaha itangazwi. Alafu jambo la pili, siwezi kuzungumzia kwamba ipo au hamna. Mimi najua kwamba yule hana. Hata kama ningekuwa nayo mwenyewe ungeniona nayo, lakini iko wapi? Kwanza kwa nini amiliki hiyo hali ya kuwa Tanzania ni nchi ya amani na kuna amani ya kutosha?
Ila kwa experience yako unaamini kuwa kuna baadhi ya wasanii wa muziki labda wanamiliki silaha?
Ya, hiyo hata wewe unaweza kumiliki kama unamiliki kitu fulani. Yaani hata wewe unaweza kumiliki kama unamiliki kitu fulani. Kwanza mali, pili umaarufu, unaona bwana, unaweza kumiliki. Yeah.
Ila Harmonize silaha anayo.
Hapana, hamna kitu kama hicho mzee.
Nipata nafasi ya kuona baadhi ya movie zako kwenye YouTube channel yako. Natamani kujua bado unaendelea na filamu kwa sababu ni muda kidogo sijakuona kwenye masuala ya filamu.
Bwana, mimi mwanangu kama unavyoona, ndio maana hata unaingia hapa gym mkutana na vijana wengi. Yaani mimi ninachokifanya, Allah akiniwekea wepesi, nitazidi kufungua matawi ya gym mbalimbali, kuwafundisha watu mazoezi. Unaona bwana, najua kuna watu wengine wanajua mazoezi, lakini nawafundisha na elimu ya security, maana sisi wenyewe tulifundishwa na jeshi la polisi na baadhi ya watu. Maana mimi kwenye michezo miaka mingi sana.
Nipo, unaona bwana. Kwa hiyo nafundisha kwamba bwana nidhamu iko hivi, nidhamu iko hivi, najua mwisho wa siku mimi nikipumzika nitaingia kwenye movie na kwenye matamthilia mbalimbali. Isipokuwa kama ulivyoona mimi nimetupia movie zangu YouTube, bado nimepeleka ma DSTV, nimepeleka na huku na nimesambaza hivi, lakini zimefanya vizuri, isipokuwa bado na nili yani support ni ndogo. Yani upataji kali wa pesa ni ndogo, kwa sababu kama ukapeleka Azam ukapata kama 900,000. 900,000 movie imecheza milioni 5 6. Unaona bwana, bado hamna hela. Ukachukua pisi zako ukafungua hata pisi 5,000 nizungumzie. Wapi ni Kariakoo, ukasambaza, yani nizungumze. Wao utasambaza tu 5 hizo zilizobakia wanafuatiwa wao. Unaweza ukatoa pisi 5,000 au ukatoa pisi 20,000. Unaona bwana, tayari inakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo nilichokifikiria mimi, hata kazi yangu na juzi juzi nimetoa kazi zangu mbili ziko ndani, moja ndio nataka niiachie sasa, umeona bwana, nataka ndio maana nahitaji support yenu nyinyi sana na watu ambao watuangalia hapa mbalimbali. Na vile vile nina maidia makubwa sana. Nimegundua namna gani unaweza ukafanya movie na ukaendelea kama tutashirikiana na kufuata mfumo huu. Watu wanapenda movie sana na wanapenda kusupport sana, isipokuwa kuna baadhi ya movie nyingine zinakuwa za kawaida tu. Ila sasa hivi serikali yetu BASATA imesimama vizuri. Unaweza kupeleka hata movie ya kijinga jinga ukaiangalia, hawezi kuipitisha. Wale wanatusaidia, unaona bwana. Kwa hiyo sisi tunafanya movie za action pamoja na movie za kibishi, yani kwamba kunaelimisha jamii, mtu kama mtu fulani, afu kwa sababu wewe una mwili mbaya au mwili mkubwa ukafanya vitu vya ajabu, unaelimisha. Unaweza kaa uko hivi lakini ukafanya hivi ukawa unaelimisha. Mimi nilichokuwa nafikiria kulikuwa na idea ambazo zipo. Hizi nitaja kunizungumzia. Nitazungumza kidogo lakini nitafuata watu maalum. Unatakiwa uzindue movie. Kama mimi nazindua movie yangu moja. Ushanielewa? Hiyo movie moja unazindua ndio inakuja na kukulipa hapo hapo. Yaani inakulipa hapo hapo.
Kivipi yani hapo hapo kivipi yani?
Ya. Mimi nazungumza hapa ila na imani wanaweza kupitia hili swala kama linafanyika kweli, watu watapata pesa kupitia hii idea ninayozungumzia hapa. Wasanii watafaidika kupitia hii idea ninayozungumzia hapa. Namaanisha kwamba unazindua movie inakuwa kama sinema. Unaona sinema za zamani zile inapambwa, kutakuwa na kama na nyama choma, kutakuwa na wanamuziki kadhaa ambao wote wanasupport kwenye uzinduzi wa movie fulani, na movie inaonekana ni kali, tukazunguka kama movie mbili au movie moja. Mwisho wa siku watu wanachukua wanachangia. Yaani sisi kwa sisi tunachangia. Unafuata Bongo Movie nani, unafuata msanii fulani muziki, unafuata mtu fulani, bwana utatoa shilingi ngapi siku ya uzinduzi wa movie fulani, utatoa kiasi gani, utatoa kiasi bwana, wewe utatoa kiasi gani, bwana utatoa kiasi fulani, bwana sawa, anachangia. Kadi yako unanunua kwa shilingi ngapi, tiketi unanunua kiasi kadhaa. Kwa hiyo zile zote zile inakuwa ni michango ya kunyanyua nini Bongo Movie. Mwisho wa siku unajikuta unaweza kuondoka na milioni 20, milioni 15, unaona bwana. Sio mbaya, itakusaidia wewe kama ulitoa 6, hiyo inabakia utaendelea kutangaza movie yako, kutoka hapo utaenda kuzisambaza. Kule watu ukipata 900,000, kuja ukapata laki milioni 1, lakini tayari movie inakuwa zishasambaa, umeona bwana, na wewe tayari ushapata nini? Kipato kikubwa tu kupitia hiyo idea. Kwa hiyo mimi vile vile nilikuwa nahitaji support kubwa sana kwa baadhi ya watu, umeona bwana, ili kusupport ile jambo liende.
Nilipata nafasi ya kutazama trailer yako ya movie yako mpya ya Unyama. Kuna jamaa walimpiga bonge moja la ngumi akatema hadi maji. Hem, niambie kwanza, ile ni kweli mzee wangu au pale kuna nini?
Ile kuna namna ambayo wanafanya madirector. Yule jamaa alotu direct ni director Kafuku ambaye anafanya movie nzuri za kina Agent Bavo, wakina Tony Mkongo, ndo wale wana ambao wenyewe wamenishika mkono, bwana mwanangu Mudi, yani tunaona cast yako nzuri, tufanye kitu hichi. Unaona bwana. Kwa yule mwenye kafanya manuva yake pale, nimepiga lakini sijapiga kiukweli kabisa, maana angeweza kavunjika shingo. Ila nimenyoosha lakini sijanyoosha nzima. Ni namna tu ambayo alivyoitengeneza yeye, Mwenyezi Mungu amjalie upeo ule.
Hivi wale jamaa wakiambiwa na director kuwa kesho utagewa sini hiyo utakuwa unapigana na Mudi Mnyama, hawaogopi kweli mzee wangu?
Hawaogopi kwa sababu kuna namna kunavyofanya, kuna mapigano, kuna namna ambayo tunafanya. Lakini kama ingekuwa ndo kiukweli, ina maana mtu pale unamuua, afu mwisho wa siku unafungwa tena namna movie kama hiyo. Ingawa zetu kuna ndani ushafanyaga kweli, inakuwaga bahati mbaya. Kwa hiyo hata kama sisi kijitokeza bahati mbaya, basi ni bahati mbaya.
Ila Mudi ngumu unazipiga kweli?
Michezo ipo, michezo ipo baba.
Yaani imetulia.
Hapa baba michezo imetulia.
Na bodybuilding tumeiacha, tunaingia kabisa kwenye bodyguard au vyote bado tunavifanya?
Vyote ndio tunavifanya, ndio maana banteni mwili uweze kunikuta mimi hata siku moja nimenenepa. Umeona bwana, au nimeruzi kupitiliza. Ya.
Kuna picha nilikuwa naziona Instagram wiki kadhaa nyuma, Harmonize zikimuonyesha Harmonize akiwa na kitambi. Ni kwamba Mudi hahusiki kwenye kumfanyisha mazoezi au ni vipi?
Kama alinenepa basi Allah akampa nini upeo, yani ikampa riski ya Ya kunenepa mbaya mtu akikonda, aliyakuwa mtu alikuwa na mwili mzuri. Yaani kama leo umeniona mimi niko na body nzuri, afu mwisho wa siku mimi ukaniona nimekonda niko hivi yani. Hiyo ni mbaya sana. Lakini ukiona mimi niko hivi afu nikaa nimefungua, tafsiri yake kwamba nimepumzika bodybuilding, nimepumzika mazoezi, nakula kidogo, natengeneza kwa afya, nimerudisha mwili umekaa sawa. Kwa hiyo kunenepa kwake kidogo sio shida. Sio shida, lakini mazoezi anafanya na yuko vizuri sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.